Sema. Sasa tuna uchaguzi unaendelea, na bahati nzuri waandishi wengi wa habari mnaona kuna uchaguzi vile vile wa BAVICHA mnaendelea, mnaona mambo yanayoendelea. Ukiniuliza mimi kwamba chama imara ni chama gani, nitakwambia chama imara ni chama chenye mtandao chini, lakini chama imara zaidi ni chama chenye watu wenye character, wanaojua tunapigania nini, wanaojua tunataka nini. Ukiwa na chama chenye mtandao mkubwa lakini chenye watu ambao hawajui value tunayoipigania, hasara yake ni kwamba mnaweza mkakitoa chama tawala madarakani, alafu mkawa mmebadilisha rangi ya jezi, kwa sababu leadership ama utawala wa kisiasa basically unaanza na good behavior, kwamba mnaposema hatutaki, tunakemea rushwa, mnatakiwa mnyie mnaosema mnakemea rushwa, hata kusiwepo na slogan yoyote katika kundi lenu la kujitetea dhidi ya masuala kama hayo, kwa sababu vinginevyo, na nimesikia vitu vya ajabu sana, kwa sababu nimesikia watu, nimesikia comments za ajabu sana katika siku za hivi karibuni, na imenisikitisha sana. Sikia mtu mmoja anasema, walipokuwa anasema bana, alikuwa anatoa comment, tena ni mwandishi wa habari nafikiri, ama niliona kwenye social media, sikumbuki, anasema tatizo la Lissu na Heche, tatizo lao ni kuwa wa kweli. Yaani ukitaka kujua hii nchi ni ya ajabu. Yaani tatizo kubwa la John Heche na Tundu Lissu, yaani tatizo linaitwa tatizo, yaani kuwa mkweli linaitwa tatizo kubwa, kwamba wale sio hawana shida, ila tatizo lao kubwa ni kuwa wawazi na wakweli. Yaani naomba mnielewe waandishi wa habari, tatizo kubwa, na mtu anasisitiza tatizo kubwa la Lissu ama la Heche ni wakweli mno. Yaani nchi hii tatizo kubwa sasa hivi limeanza kuwa ni kuwa wakweli. Hii ni tatizo kubwa sana katika jamii yetu. Yaani kwamba ukweli unapokuwa ni tatizo, maana yake jamii nzima ina matatizo. Sasa nataka nifanye narrative kidogo. Nini maana ya chama cha upinzani? Lengo la kwanza la chama cha upinzani sio kushika tu madaraka. Lengo la kwanza la transformation. Leo tunateseka na CCM. Tunateseka na CCM kwa sababu mindset zao ni negative. Hawajali generation. CCM kila baada ya uchaguzi ukiisha wanaanza kujali uchaguzi unaokuja. Sasa hivi zinaanza kuangalia uchaguzi wa mwaka 2030. Sasa chama cha upinzani kikianza kutazama na chenyewe nchi hivi kwamba kila baada ya upinzani, kila baada ya uchaguzi, chama cha upinzani pia kinakuwa kimepotea. Transformation. Kuchukia rushwa kwa vitendo, kukataa utovu wa nidhamu kwa vitendo, na kuhakikisha kwamba misingi ya chama ya kupata viongozi wake, transparency yake na credibility yake inakuwa ni hali ya juu. Sijawa kule wapi kwenye Ubungo kule ambako vijana wanafanya uchaguzi, lakini naona kwenye social media those are kids, wale ni watoto ambao wale katika siasa wengi tumewamenta. Sasa unajiuliza kama wale watoto, sikia clip nyingine nimeona inazunguka, wanasema kula pesa tumechukua na kuchinja tumechinja. Maanake wana confess kwamba katika uchaguzi vicha ukisha au spoil Chadema. Kwa hata nyewe waandishi wa habari mnapofanya kazi zenu mjue kabisa kwamba vyama vya siasa vinatengenezwa.